Maisha yamejaa siri nyingi sana, ambapo haiwezi ikatokea wanadamu wote wakalingana. Hivyo hakuna sababu ya kufanya jambo ili ushindane na mtu yeyote yule. Inawezekana nguo yako nzuri na maalum kwa matukio fulani ni nguo ya kawaida sana kwa mwingine. Baki yako ya benki inawezekana ni hela ya mchango wa harusi kwa mwingine. Kila kipindi cha maisha ni cha kitambo tu, usijivune kabisa. Wale unaowaona wazee, kuna siku walikuwa vijana. Makahaba unaowaona mtaani, kuna siku walikuwa mabikra na walijivunia sana. Hakuna jipya, hakuna maisha ambayo hajawahi kuyaishi mtu mwingine. Hivyo usijihesabie haki na kujiona wewe ni bora sana kuliko wengine. Linapokuja suala la kuondoka duniani, hakuna atakayebaki. Wote tutaondoka na tutaondoka watupu kama tulivyokuja. Ishi maisha yako ipasavyo, hata kama ukijisahau vipi, ila kuna siku utalikumbuka hili. Ofisi unayomiliki kwa sasa iliwahi kumilikiwa na mtu na kuna siku itamilikiwa na mtu mwingine. Cheo au nafasi ulionayo au hata huo maarufu unaoringia, kuna siku utachukuliwa na mwingine na wewe utafunikwa, tena utasahaulika kabisa. Ile kwamba upo kwenye wakati wako wa kufanikiwa haimaanishi Mungu kawasahau wengine. Inawezekana pia msimu wa kufanikiwa kwao wewe utakuwa si kitu. Nimejifunza mengi toka kwenye mimea ya asili. Mwembe utoapo matunda, mpera huwa hautoi matunda. Hivyo mwembe hauwezi kujivuna juu ya mpera, kwa sababu kuna wakati mpera utakuwa unatoa matunda na mwembe utakuwa hauna matunda. Maisha yetu yapo kwenye majira na misimu. Msimu wako wa mavuno ni msimu wa mwingine wa kupanda, na msimu wa mwingine wa mavuno inawezekana ni msimu wako kupukutisha majani. Hivyo tusinuliane mabega. Vyuma unavyoviona vimechakaa na kutupwa, kuna kipindi ndo zilikuwa gari nzuri za kifahari, lakini sasa ni uchafu tu. Vitu unavyoviona jaani, kuna kipindi vilikuwa vya thamani kwenye nyumba za watu, lakini leo vimetelekezwa, vinanuka, muda wake umeisha. Kuna jambo moja tu la kujisifia. Jisifu kwa sababu unamjua Mungu, napo ni katika nafsi yako mwenyewe, sio mbele ya watu. Acha waone nuru ya kuzuka kwako, watakusifu wenyewe. Hata mti mkavu unaouona, kuna siku ulikuwa mbichi, tena ulizaa matunda sana. Maisha yetu yapo katika muda fulani, yatapita na tutawapisha wengine katika zamu zao. Tuinuane kwa upendo, kwani inawezekana usipate nafasi nyingine ya kuisaidia jamii. Usimlaumu mtu ukikutana na wasio na utu, usiogope wala kuvunjika moyo. Kumbuka kuwa umebarikiwa sana hivyo hivyo ulivyo. Umebarikiwa ukiwa umeshiba na hata kama una njaa. Umebarikiwa ukiwa na vitu na hata kama hauna kitu, wewe ni mbarikiwa. Umebarikiwa ukiwa gerezani na uraiani pia. Umebarikiwa ukiwa na afya na hata kama unaumwa. Umebarikiwa ukiwa mjini na hata kama upo kijijini kwenu huko, wewe ni mbarikiwa. Kufanikiwa ni neema, ndoa ni neema, kazi ni neema, kulea napo ni neema, hata nafasi zetu katika jamii ni neema tu. Usiseme uliomba sana hadi ukapata. Inawezekana kuna watu wanaomba kuliko hata wewe na hawajapata bado. Usiseme ulitoa sana sadaka ndio maana umepata. Inawezekana kuna watu wana miaka mingi sana wanatoa sadaka lakini hawajapata. Hebu tuitambue neema ya Mungu na kuombeana. Ambao hawajafanikiwa sio kwamba ni wazembe sana. Inawezekana wanafanya kazi kukuzidi tena usiku na mchana, lakini ni vile tu wakati wao bado. Biblia inasema si wenye mbio washindao katika michezo, wala si walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao upendeleo, lakini wakati na bahati wapata wote. Wakati wa bahati ukifika umefika, utakufuata huko huko uliko, ila usiache kuweka bidii. Haujui wakati wa kujiliwa kwako. Mbingu huwa dhahiri duniani ikiwa watu watakaa pamoja kwa umoja. Umoja wetu hautafsiriwi na tofauti zetu za dini, kwani dini hufarakanisha, lakini ni Injili pekee huunganisha watu bila kujali tofauti zao. Kama kuna siku uliniita ukiwa unalia, yamkini sikufanya ucheke, ujue tu nilihuzunika nawe na nililia nawe, tukimngoja Bwana aliye utoshelevu wetu. Yamkini kuna siku ulikuwa ukikimbia kujiokoa na uliniita, japo sikumzuia adui asije kwako, lakini naamini nilikimbia pamoja nawe nikakutia moyo, tukapiga mbio kwa saburi, sikukuacha. Ikiwa jana au leo ama hivi karibuni uliniita kwa sauti kuu na ikawa kimya, sikufanikiwa kukuitikia wala kukusapoti, tafadhali usiishie kuita, njoo na mimi unione. Yamkini wakati huu mimi ndo nahitaji msaada kuliko wewe na kuhitaji sana kuliko unavyonihitaji. Usifikiri nimebadilika ukanilaumu. Hebu njoo nione kwanza hali yangu. Maisha ni fumbo zito sana. Hatupaswi kudharauriana wala kutazama na kuona fulani hana msaada kwako, wala usione fulani ndiye kukusaidia tu.
Kila wakati kuna siku mtu yoyote anaweza akahitajika kwa mwenzake. Tafadhali jitokeze, saidia kwa saburi zote. Usingeletwa duniani kama ulikuwa hauhitajiki. Baraka zako hazitoki kwa watu, bali kwa Mungu aliye juu ya vyote. Usifurahi unapovuna tu, bali furahi pia unapopanda mbegu. Kuna siku mmoja wetu hatakuwepo katika mwili tena, utakuwa umechelewa kumjali. Machozi yanaweza kutoka, lakini itakuwa umechelewa. Wasaidie ndugu patapo muda huo.